Karibu sana na Fatuma Abdalla Chikao, hujakosea. Hizi ni zile tarehe ambazo mimi naitwa Pasco mpaka ikifika kuanzia tarehe 15 kwenda mbele ndio nakuwa Pascali kama Pascali wengine, lakini kwa sasa burudani inaendelea na niwakaribishe kwenye mchezo wa wanandugu hawa, mmoja akitoka Unguja mwingine Pemba. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Tunakwenda kwenye mchezo ambao mpaka tunakwenda, huu ni mchezo wa tatu kwa mwaka huu. Tayari timu zote zimekaguliwa na rais wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF, na sasa wanaamkua na wenyewe kwa wenyewe, na nani ataanza vizuri, nani kidogo mambo yake hayatakuwa mazuri sana. Ukisikia huku JKU basi kule bara tunasema JKT, ukisikia mafunzo kule tunasema Tanzania Prisons.
Na ni kikosi Tanzania Prison.
Ni umo umo. Kikosi cha KVZ kikianza hivyo, mbele kule kianzikana Akram Hina Omari pamoja na Alfan Hassan, Suleiman Nasoro kushoto na Abdullahi Ramadhani Salim kulia, wenyewe ndio watakuwa wanaongoza. Talib Nasri. Filimbi hiyo inaashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza Kombe la Mapinduzi. Yes, ikiwa ni kutimiza au kusherekea miaka 60 ya uhuru Zanzibar, lakini ikiwa hii ni edition ya 18 ama awamu ya 18 tangu pale 2007 ilipoanzishwa kuanza kuhesabiwa rasmi, pamoja na beki wa kati. Ya tuone kwanza shambulizi hili litamalizikaje. Bado inatupukizwa nzuri sana ndani ile nafasi kwa KVZ. Amejisikilizia sana mpira ukienda nje, ni goal kick. Kile wanapoteza Jamhuri. Ngoma iko kwa KVZ. Roshele Yusuf Mfaume Saidi. Nafasi sasa ile kwa KVZ, golikipa ametoka na piga chenga. KVZ! Goli la kwanza linatoka KVZ. Kikosi cha Volunteer Zanzibar. Akram Mhina Omari ashangilii tu kupata goli, ashangilii kuipatia timu yake uongozi. Anajua kuna milioni pia inamsubiri pale jukwaa kuu baada ya mchezo. Na Talib Nasri anakuwa golikipa wa kwanza kuruhusu goli.
Hapana shaka Akram Mhina ni miongoni mwa super striker ambazo zipo kwa sasa kwa upande wa ligi kuu Zanzibar. Wenyewe wanamuita Haaland, uwezo mzuri, utulivu mkubwa. Mlinda mlango alipunguza lango, lakini akili nyingi za Akram Mhina zinaitanguliza timu ya KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar.
Imetupwa kwenye njia, watu wapita nao, anapita nao kwa kasi kwa mwalimu. Bado anafinya mtu ndani ya boksi. Nafasi nyingine ile kauzuri anakamata golikipa Talib Nasri.
Umaliziaji tu haukuwa mzuri, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuandika bao la pili. Miongoni mwa wachezaji ambao ni maingizo mapya pia, huu ni msimu wake wa kwanza na ni msimu wake wa kwanza pia
Wako watatu pale, nani anaipiga? Anaipiga moja kwa moja ndani kule, inatoka golikipa. Nafasi ile. Mwalimu Suleiman Abdallah
apate kuipa faida timu ya KVZ. Angalia mpira, mlinda mlango ulikuwa umeshamtoka na yeye hakuwa na pressure yoyote ile ambayo
amewekewa mtu maridadi ile, mwalimu aingia ndani ya boksi. Mwalimu Suleiman, nafasi kwa KVZ, anacheza uzuri golikipa ile pale, amecheza heko. Watu maridadi walichezea na ile, lakini Mwalimu Suleiman akaiweka imalizie vyema Alfan Hassan. Kuna viwanja vingine vinajengwa viwili, kimoja Arusha, kingine Dodoma. Tunasubiri wafungaji wa kwanza na huko. Nafasi ile kwa Jamhuri. Mwamuzi kameza filimbi, hakuna lolote. Yenyewe ndio hii ambayo aliipata Jamhuri, aliweka kwenye gamba lile Hamis Khatib. Faida ya kurusha inaenda kwa Jamhuri na muda wote itakuwa ni mapumziko. Naam, kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Tunazianza dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kwenye hatua ya kutimia dakika 90. Karibu sana KVZ wakiingia na mtaji wa goli lao moja dhidi ya Jamhuri kutoka Pemba. Ngoma imebadilika sasa. Abdul Hafidh Suleiman ametumbukizwa ndani kule, bado nafasi ile, piga ndani kule, kauzuri anakamata uzuri goalkeeper Arjif Ali. Imetupwa kwenye njia, yuko Gado kule mbele. Gado anajitangulizia tena mwenye nzuri ndani huko chini chini. Nafasi leo, goli maridadi anasukumiza kwenye nyavu yule yule. Sidhani kama ameambiwa milioni 1 ni kwa lile goli moja. Pengine nadhani kadri unavyofunga ndivyo pesa zinavyozidi kuongezeka, lakini ni milioni ni ile ile ya goli alilofunga mara ya kwanza, lakini ni yule yule. Cross kutoka kwa Gado, alipanda mbele kule Salum Hamis Gado
Ilikuwa ni kazi nzuri ya mbavu ya kulia Salum Khamis Gado, miongoni mwa walinzi wa kulia ambao ni bora kabisa visiwani Zanzibar, na Akram Mhina Haaland hakufanya makosa yale, utulivu mkubwa.
Beki wa kushoto KVZ Salum Idi. Inawezekana pengine alikuwa winga, kocha akaamua kumrudisha nyuma. Si rahisi sana beki wa kushoto kuvaa jezi nambari 11, huwa haitokei sana. Kadi ya njano ya kwanza kwenye mchezo huu, anakuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume kuzaliwa, ndo anapewa jina la babu yake. Tumbukizwa ndani kule, shinda kuitelezea ile, bado ingizwa ndani kule, oh! Chupu chupu ondoke na mpira. Chupu chupu alikuwa anaondoka na mpira Akram. Yes, tutakwambia, lakini shambulizi hilo analifanya KVZ, inatumbukizwa ndani huku, nafasi ile atafanya nini?
Ukelebe Madeni.
La, bado nafasi nyingine tena kwa KVZ, bado tena nafasi nyingine tena ya tatu. Kona. Unaweza kusema leo si bahati.
Angalia mpira ule aliwekewa Suleiman, isivyo bahati kama wanavyosema Pascal. Ameshapikiwa nafasi nyingi tu.
Suleiman Mwalimu leo
Hajawa na siku nzuri kazini.
hajawa na siku nzuri kazini.
Ilikuwa ni kona lakini mwamuzi ametafsiri.
Buka mambo kadha kadha kiufafanuzi. Imetumbukizwa chini nzuri sana ile. Nafasi ile kipa katako namna gani? Chupu chupu ya kombe la Mapinduzi kwa msimu huu.
Ilikuwa ni pasi nzuri Akram Mhina alikosa tu kuongeza utulivu ule pale, kwa maana mlinda mlango alikuwa tayari ameshatokea na
Wanashambuliwa wao. Imetupa kwenye njia ndani huku. Wantu nzuri sana ile. Aula. Ya nafasi nzuri sana ile. Target tu haikuwa nzuri ile kwa Mohamed Dola. Hapana, sio Mohamed Dola kumradhi. Achezi mbali kwa Idi Mgeni. Naam. Alama tatu na magoli mawili kwa kikosi cha Volunteer Zanzibar KVZ, wakituondolea ukame wa magoli kwenye michuano hii. Mwenzangu ni Ahmed Mohamed, mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine. KVZ magoli mawili, Jamhuri 0.